Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara tatu. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Kwa hiyo unapoingia katika dua hii, tunakwenda kufunika nyayo zako, tunakwenda kufunika kivuli chako, tunakwenda kufunika hali yako yoyote ambayo mtu anaiwinda ili akufanyie uchawi. Mtu yoyote atakaenda kwa mganga kukuvuta hatakuona. Mtu yoyote atakayetaka kusukuma kombora litakupata, bali uadui utarudi wapi? Kwako. Semeni inshallah. Inshallah. Mimi dua hii nimewahi kufanya sehemu moja kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Sehemu moja tumewahi kufanya dua hii. Semeni inshallah. Inshallah. Tulipofanya dua hii, mama mmoja alikuwa anawindwa. Alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja pale Shinyanga. Anawindwa na mtu mwenzake afukuzwe kazi na adaiwe. Lakini yule mama akaja akashiriki dua hii ambayo nimewaambia ina process kidogo. Aliposhiriki dua akaja kwetu sisi tukamwambia, mama, katika hili tatizo lako unatakiwa utoe sadaka. Akasema hapana, mimi sitoi sadaka. Nikamwambia basi nenda. Akaondoka. Kesho yake akaja akaniambia, shekhe, niambie ni kiasi gani? Mambo ni magumu mno. Nikamwambia sadaka yako nunua mbuzi. Akanunua mbuzi akamleta. Nikamwambia huyu mbuzi tunampa ya mayatima, alafu chukua hizi karatasi kafanye hivi na kadhaa, alafu utakuja. Akaja tukafanya vile. Tunamaliza kufanya ile dua, yule mtu kesho yake anakufa. Sijui mnanielewa? Yule aliyekuwa anampiga vita kesho yake anafanya nini? Anakufa. Amekufa kwa ugonjwa tu, na sisi hatukumsomea dua afe. Lakini kwa nini alikufa? Kwa sababu alikuwa amekwisha mtega. Kama asingekufa yeye, huyo alikuwa anatakiwa afanye nini? Hatumkusudii mtu. Tunaziwia kivuli chako yoyote atake, au hamtaki? Tunaziwia kivuli. Dunia imeharibika hii, mnajua. Tunaziwia kivuli. Mtu akikunyoshea kwa ubaya urudi, ukirudi kwake haumbakishi. Mimi nitawapa story ilitokea kwako, ndio maana nikasema wengi hamnifahamu. Mimi ni mtoto wa marehemu Hamisi Mbaruku. Kwa wale watu mliokuwa mnatembea Mwambao wa Ziwa, kuna kijiji kinaitwa Kagunga. Pale Kagunga kuna alikuwa mzee mmoja tu shekhe, wakati alikuwa anaitwa Hamisi Mbaruku. Mimi ni mtoto wake wa kumzaa, wa ambaye ananizaa. Mzee wangu hizi ndio zilikuwa kazi zake. Wakati fulani mzee wangu alikuwa anakaa na dada yake mkorofi kidogo, shangazi yangu mkorofi. Sasa shangazi yangu yule akawa anafanya biashara akapoteza pesa. Unajua mwaka gani? Mwaka 99 amekufa Nyerere. Kapoteza pesa. Zile pesa amepoteza, shangazi anasema, kaka, hela zangu watoto wako ndio wameiba. Kama huyu mmoja, maana alikuwa ananionea sana. Kama huyu mmoja huyu hana kazi, huyu ndio atakuwa ameiba. Tufanye dua. Mzee wangu anamwambia, dua unayoitaka ya hizi tunayofanya italeta shida dada, hebu zitafute vizuri. Akasema hamna, wamechukua. Mzee akatuita, tukamwambia sisi hatujachukua hela, haya tufanye dua. Akasema sisome Al-Badri mliozoea, tutasoma hii mubini ngapi? Mubini ngapi? Mnanielewa vizuri? Mubini ngapi? Ndio tutakayoisoma. Akasema sawa, akafanya maandalizi. Baada ya kutuliza, tukafanya ile dua. Dua inaposomwa ni maneno tu, kwa mtu asiyejua ataona ni kawaida. Tulipomaliza dua ikapita miezi hiyo. Shangazi ni mkulima maharagi, na wakulima maharagi mnajua maharagi yanawekwa ndani, baadaye yanaletwa juani kwa ajili ya kufanya nini? Kuyaputa, si ndio? Shangazi kaweka maharagi ndani, anatoa maharagi ayapute, akaona zile pesa. Kumbe alikuwa amezisahau zimeanguka kwenye nini? Kwenye maharagi. Akaona zile pesa, akaokota, hakumwambia mtu hata huyo. Ukapita mwezi huo, shangazi anaanza kubadilika, anakuwa mwekundu kama kofia mzee hivi. Taratibu taratibu, ugonjwa ulipomzidia ndio anakuja kusema. Mzee anamwambia hatuna tutakachokifanya. Mzangazi yangu akawa amefariki mwaka 99. Kwa dua ambayo tunaenda kuifanya.
Upasi kuikosa. Kama kuna ndugu yako, jirani yako, mwambie aje achukue hizi karatasi kuanzia kesho. Semeni inshallah. Sijasikia, semeni tena inshallah. Kuanzia lini? Kesho. Kesho. Kuanzia kesho mwambie aje achukue hizi karatasi. Kila mtu atachukua karatasi, zitakuwa 7. Ukishazichukua hizi karatasi utaenda nazo wapi? Nyumbani. Ukifika nyumbani utazitengenezea magorori 7. Gorori si unazijua? Unachukua udongo mfinyanzi, unautengeneza vizuri. Sawa sawa, eh? Unautengeneza vizuri, kisha unatoboa. Kila gorori unaweka karatasi moja, alafu unafunika. Nieleweni vizuri. Kuna watu wanaenda kuchukua udongo wa hivi. Unamwona anakuja na udongo wa kokoro. Nieleweni vizuri, sema la ilaha illallah. Unatoboa, si mnanielewa? Ukishatoboa ile karatasi unaiweka wapi? Ndani, sawa? Ukishaweka ndani unaziba yale matundu, kisha unaweka juani. Zitakaa juani kwa muda kuanzia kesho mpaka zitakapokauka, sawa? Zikishakauka siku ya Ijumaa mosi mtakuja nazo hapa kwanza kwa ajili ya kufanyiwa hutuba. Lazima zifanyiwe nini? Hutuba yake. Sio mnanielewa? Zifanyiwe nini? Hutuba. Jumapili Jumamosi hiyo mtaenda nazo, mkifika nyumbani mtazilaza kwenye ndoo ya maji. Yaani unakuwa na ndoo ya maji ile Jumamosi usiku unaziweka kwenye ndoo ya nini? Alafu asubuhi utaenda kuangalia karatasi zilizopanda na zilizobaki wapi. Mnanielewa vizuri eh? Kuna karatasi zitapanda na kuna karatasi zitabaki chini. Wengine kuna karatasi zitapanda zote na kuna wengine karatasi zitazama zote. Wewe kazi yako ni kutia alama zilizopanda kwa sababu zina namba ile. Kuna namba 1 mpaka namba 7. Wewe kazi yako kusema namba 1 ilizama, namba 2 ilizama, namba 3 ilizama, namba 4 ilizama, namba 6 imepanda, namba 7 imepanda, kisha unakuja nazo hapa kwa ajili ya kupata tafsiri. Semeni inshallah. Inshallah. Sijui mnanielewa eh? Tafsiri hii itakwambia unaumwa nini, tatizo lako wewe ni nini, ili upone wewe ni nini. Wangapi hawajanielewa? Wangapi wako tayari inshallah? Mkono juu. Kesho asubuhi, semeni inshallah. Njoo uchukue karatasi hapa. Kesho hatutakuwa na dua kubwa, bali ni siku ya kusikiliza wagonjwa. Maana ratiba ya kituo chetu Ijumatatu, Ijumanne, Jumatano, kidogo niseme Jumasita, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Hizi siku zitakuwa za kusikiliza nini? Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ndio siku ambazo watu wanakusanyika. Hizi siku za kusikiliza wagonjwa ndio tutafanya visomo vya private, ndio tutafanya visomo vya rukia, ndio tutafanya visomo vya watu wenye matatizo, dua zile kubwa kubwa, watu wenye matatizo mbalimbali. Ndio siku ambazo watu wenye matatizo wataingia kwenye nyungu. Ndio siku ambazo watu wanaohitaji dawa kunywa hapa hapa, watanywa hapa hapa. Kila mtu kwa matatizo yake. Kutakuwa na fomu hapa ambayo utakuwa unapewa, unaambiwa nini unaumwa, unafata dozi ya maradhi yako ilivyo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Sio umeelewa? Ijumaa mosi na Jumapili sio siku za kusikiliza wagonjwa, ni siku za dua. Semeni inshallah. Inshallah. Kwa hiyo kwanza ieleweke kwamba Mwenyezi Mungu akipenda, Jumapili ni siku ambayo tunakwenda kufanya dua ya mubini. Semeni inshallah. Hizi mubini hizi ambazo tutaanza kuzigawa kesho, naomba muwe mnafungulia redio, tutaendelea kusema kwa zaidi na zaidi kutumia redio ya tumesema Pamoja FM. Tutaendelea kuitumia Pamoja FM kuanzia kesho. Nitaanza kuwa na vipindi kuanzia saa 2 kamili. Nitakuwa na vipindi mpaka saa 3. Lakini pia muwe mnapiga simu kuuliza maswali kama haujafanya nini, haujaelewa. Lengo letu tunakusudia hapa, hichi kituo cha Mpanda sio cha siku mbili. Semeni inshallah. Hichi ni kituo endelevu, kitatue matatizo ya watu kwa msaada wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nendeni muambie watu wenye matatizo waje sasa tumalize changamoto. Kuna watu mlikuwa mnasafiri kutoka hapa kwenda Tabora, au nakosea? Kufata dua tu. Sasa umeletewa karibu na watu waliobobea katika masala haya. Hata kama ni figo umeshaandikiwa kwenda India, biidhnillah hapa tunatibu. Semeni inshallah. Tena tunatibu kwa mkataba, unalipia pesa nusu nusu, unalipa ukimaliza matibabu. Hapa tunatibu ini, akipenda Allah, ini lisharibika, unataka kwenda India, tunatibu. Stroke ya aina yoyote, semeni inshallah. Midhali inasababishwa na mashetani na uchawi yoyote, Njoo hapa kwa muda wa wiki 2, kwa uwezo wa Mungu tutakuwa tumeimaliza changamoto. Mtu ambaye amechafuliwa nyota, nyota zinachafuliwa. Nikisema kauli ya nyota huwezi kujua. Mwili wowote wenye kuwangiwa mara kwa mara, yaani wewe ukiona unawangiwa mara kwa mara, maisha yako lazima yaingiwe na kigugumizi, kwa sababu mikono ya wachawi ni mikono inaacha gundu na nuksi katika mwili wako. Ndio maana unaona kuna mtu zamani alikuwa akisema anasikika, akiwaita hata watoto wake akiwaambia wewe fulani tafutie 50,000 na wana kazi, wewe fulani tafutie mama ndio. Sasa hivi akiwaambia mama wewe naye umezidi, tuache baba. Kuna mtu alikuwa akikaa kwenye kikao akisema watu wote wanasema ndio, dada akasema. Sasa hivi akinyosha tu mkono anambia tulia kwanza, tulia, unataka kuleta fujo. Tulia kwanza, hapa hakuna fujo. Ni matatizo ya nuksi. Kuna mtu ana ndugu zake nje, alikuwa akiwapigia simu hiyo wanapokea. Sasa hivi simu haipokelewi, pesa hapati. Usisemi ni dunia. Dunia kuna watu wangapi? Kuna watu wazuri na watu. Leo kuna watu anaweza mfano mko majirani hivi, mtoto wako amepata mchumba au kuna mchumba amekuja anatafuta mchumba. Sasa mchumba anayempata anakaa nyumba hii, natoa tu mfano. Yule bana mgeni anataka aulize kwa majirani tabia za huyu mchumba. Anafika mle, jamani kuna jirani yenu hapa, nimeona kuna binti mzuri nataka nimuoe. Nyinyi ndio majirani, tabia zake mnajuaje? Unakuta anasema baba hawakukwambia. La ilaha illallah. Huyu ndio nataka kumuoa, Mungu wangu. Huyu binti ni muhuni huyu. Mambo yanafanya nini? Hawa tuishi hivyo jamani. Haya yote ni changamoto ambazo unatakiwa ujishughulikie. Nilishasema kwa watu wanaoota ndoto wanaruka, ukishuka haufiki chini. Unaota ndoto uko kwenye kaburi, unaota ndoto umebebwa kwenye jeneza, umeota ndoto uko msibani. Hizi ni ndoto mbaya. Kuna watu wanaota ndoto wako wanakula nyama au wanakula vyakula. Hivi ni vyakula vya kishirikina, mwili wako hauwezi kubaki salama. Hizi changamoto zote kwa pamoja, Allah akipenda, tutazitatua chini ya utawala na uongozi ambao nitakuwa na uongozi hapa. Semeni inshallah. Lakini hapa tunaye daktari, daktari by professional. Tunaye daktari mnayemuona ndani ni daktari wa magonjwa ya kizungu. Ndio maana nakwambia hapa kuna kila kitu. Daktari wa magonjwa ya nini? Ya kizungu, ambaye anaitwa Daktari Ali Makoe. Na hii ni familia ya madaktari. Kwa wale watu wa Kigoma wanakumbuka zamani pale Maweni kulikuwa kuna daktari anaitwa Dr. Makoe. Huyu ni mdogo wake. Tunaye Daktari Makoe ambaye atashughulika na matatizo ya afya za kina mama, afya za uzazi, afya za mambo mengine. Kwa hapa kutapatikana lilada wa mukhalifatu lilada. Kutapatikana yale maradhi ambayo yanaonekana kwenye microscope na yale maradhi ambayo hayaonekani katika microscope. Kikubwa tu ni wewe kujiandaa kuja kutibiwa umalize changamoto zako. Semeni inshallah.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jada Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.